Ajili ya wema wako na kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo Bwana unaziachilia jioni ya leo tena, ili kwamba Mungu wa mbingu na nchi tupate kusikia maneno ya uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, iangalie mikono iliyoinuliwa juu saa hii, e Bwana, ni mikono ambayo e Bwana imeamua kuja kulitukuza jina lako, na hivyo Bwana ninaomba usiwaache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jioni ya leo e Bwana, tunakubariki kwa ajili ya hali ya hewa njema, tunakubariki kwa ajili ya hali ya hewa nzuri, na Bwana natupa wakati mzuri wa kulisikia neno lako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wale wenye Biblia, fungua pamoja nami kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Tutasoma mistari kwa kurukaruka. Biblia inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi.
Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Martha na Mariamu. Mwenyeji wa mji wa Martha na Mariamu.
Martha dada yake ndiye yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta kwa miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye mpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mstari wa 6. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, na twende Uyahudi tena. Mstari wa 9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si saa 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate nimwamshe. Basi wale wanafunzi wakamwambia, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa akinena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa. Basi Yesu, mstari wa 17, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa ajili ya Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki. Mstari wa 29. Naye aliposikia akaondoka upesi, akamwambia, akaondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipomwona Mariamu nyumbani, waliokuwa pamoja na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walidhani kuwa Walidhani kuwa anakwenda kulia makaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipoona analia na wale Wayahudi waliofuatana wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu naye kuwa hai? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Na Martha dada yake aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, na maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Naam, najua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu akisema, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Wangapi wana bahasha kwa ajili ya hiyo sadaka siku ya kesho? Kwa ajili ya nyumba zetu ya kumwambia Bwana, kwa ajili ya afya zetu ya kumwambia Bwana katika mazingira ambayo tumekuwa tukiyapitia. Jioni ya kesho tutakapokuwa tunakiachilia sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, tutakuwa na neno la kumwambia Bwana kwa ajili ya hiyo sadaka. Nisikilize jioni ya leo, wakati mwingine unapita kwenye mateso, wako watu ambao wameachilia mateso juu yako, lakini ili waachilie mateso juu yako walienda kwenye madhabahu za giza, na kutoka kwenye madhabahu za giza wakaachilia mateso juu yako, na hakuna madhabahu yoyote ambayo inaweza kuachilia mabaya juu ya mtu au mema juu ya mtu isipokuwa madhabahu yoyote lazima iunganishwe na sadaka. Kwa inawezekana adui zako walikutolea sadaka kwenye madhabahu za giza. Kesho itakuwa ni zamu yetu ya kuwatolea wao sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na tukimtolea Bwana sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, tutaona ni madhabahu ipi itakayojibu. Lazima madhabahu ya Bwana ilete jibu kwa ajili yako, na wale waliokutolea sadaka kwenye madhabahu za giza watajua ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sema amen, amen. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kesho ni siku ya kuwatolea sadaka adui zetu. Kila ambaye ametesa maisha yako, kila ambaye alisimama ili kusema mabaya juu yako, ili kusema mabaya juu yako, kesho itakuwa ni zamu yetu kuwatolea sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, na Mungu ataenda kupigana nao, na Mungu ataenda kushindana nao, na Mungu ataenda kujibu kwa ajili ya maisha yako. Sema amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mnakimbia baraka ya Bwana? Haleluya. Sasa unisikilize, ujumbe ambao nimeusoma jioni ya leo, ujumbe ambao nimeuachilia jioni ya leo, Ni habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro wa Bethania. Lazaro wa unakimbia mvua, lakini sikio lako tega mahali ambapo sauti inasikika. Lazaro wa Bethania ni habari za mtu ambaye huyu Lazaro si mtu tu, alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa heshima, ni mtu ambaye aliheshimika katika nchi ya Uyahudi, aliheshimika katika nchi ya Israeli, aliheshimika katika mji wa Bethlehem, wa Betheli, aliheshimika na jamii ya Wayahudi, aliheshimika na jamii yote ya nchi ile. Kwa nini aliheshimika? Ni kwa sababu alikuwa ni mtu muhimu, alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa ni mtu mwenye mali, alikuwa ni mtu ambaye ameheshimika kwenye ile jamii kwa sababu ya hekima yake, lakini kwa sababu ya uwezo wake na namna ambavyo alikuwa anajitoa kwa ajili ya watu wengine. Pamoja na utajiri wake, pamoja na heshima yake, pamoja na uwezo wake, lakini Lazaro aliona ni afadhali kushikamana na Yesu. Pamoja na utajiri wake, pamoja na heshima yake, pamoja na thamani aliyokuwa nayo kwenye ule mji, hakuona utajiri kuwa ni kitu, hakuona heshima kuwa ni kitu, lakini Lazaro aliamua kushikamana na Yesu katika maisha yake. Hakujali utajiri wake. Unajua, kuna wakati mwingine unafikiri kwenye maisha yako ukiwa na mali humuhitaji Yesu. Unafikiri ukiwa na elimu humuhitaji Yesu. Unafikiri ukiwa na cheo humuhitaji Yesu. Unafikiri ukiwa na vitu humuhitaji Yesu. Nisikilize jioni ya leo, hakuna utoshelevu ambao mwanadamu anaweza kupata juu ya maisha yake bila kuwa na Yesu kwenye maisha yake. Hakuna utoshelevu, hata kama ungekuwa na mali, hata kama ungekuwa na cheo, hata kama ungekuwa na uwezo, hata kama ungekuwa na elimu kiasi gani, bila Yesu bado hujapata utoshelevu. Na ndio maana Lazaro aligundua hiyo siri. Alipogundua hiyo siri, pamoja na utajiri wake, pamoja na mali zake, pamoja na heshima yake, aliamua kuambatana na Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa unaona mtu yuko huko Mbalizi amepewa tu weupe weupe, anaanza kulinga na kumwona Yesu hafai. Muulize jirani yako, ni wewe? Haleluya, Bwana asifiwe. Nisikilize jioni ya leo, Lazaro pamoja na utajiri wake, pamoja na fedha yake, pamoja na cheo chake, pamoja na heshima aliyokuwa nayo, Lazaro aliamua kumwamini Yesu, aliamua kutembea na Yesu, aliamua kumtumaini Bwana katika maisha yake. Nisikilize jioni ya leo, inawezekana ni tajiri, unaona kwamba umetosheka, kuja kwa Yesu ni ujinga. Nisikilize jioni ya leo, nataka nimtie moyo mtu mmoja aliyeokoka. Inawezekana umeokoka, kwenye familia yako unadharauliwa, kwenye ndoa yako unadharauliwa, kwenye mji wako unadharauliwa, nyumbani kwako unadharauliwa, vijana wenzako wanakudharau, wazee wenzako wanakudharau. Acha wakudharau. Nisikilize jioni ya leo, acha wakuone ni mshamba, acha wakuone umepotea, lakini Biblia inaniambia wajapoonekana ni wajinga hawatapotea kwenye njia hiyo. Ujapoonekana ufai, hautapotea dada. Shikamana na Yesu. Ujapoonekana ni mjinga, kwa Yesu sio mjinga, wewe ni profesa. Ujapoonekana ni mjinga mtaani, kwa Yesu wewe ni dokta. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine wakituona walokole wanasema hawa wameishiwa, wanasema hawa masikini, wanasema hawana kitu. Wakamuulize Lazaro, alikuwa na vitu vyote, alikuwa na elimu, alikuwa na cheo, alikuwa na magari, alikuwa na mafarasi, alikuwa na kila kitu, lakini pamoja na utajiri wake aliona kwa Yesu kunalipa. Bila Yesu utajiri ni bure, Bila Yesu elimu ni bure, bila Yesu mali ni bure, bila Yesu hakuna chochote kitakachotosheleza maisha yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Lazaro alipompokea Yesu, Yesu alimpenda Lazaro, na si tu alimpenda Lazaro, akawapenda na dada zake, akampenda Mariamu, akampenda Martha, akawa ni rafiki wa ile familia. Hata Yesu alipokuwa anatembea akitoka kwenye Injili akiwa amechoka, alikuwa anaenda nyumbani kwa Mariamu na Martha ili apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua ya kwamba huyu jamaa alikuwa na uwezo, nenda kaangalie dada zake. Anasema ni yule ambaye alimpaka Yesu kwa mafuta ya thamani ambayo hata Yuda akamwambia Yesu, mafuta haya yangaliweza kuuzwa ili wapewe maskini. Manake yale mafuta yalikuwa ni ya ghali sana, yalikuwa ni ya hela nyingi sana. Na ukitaka kujua kwamba alikuwa na uwezo, angalia mkutano ambao Yesu alikuwa nao, wanafunzi 12 na wale waliokuwa wanaongozana naye, halafu wanaingia kwenye nyumba moja, wanakula na kunywa. Usifanye mchezo, majanaume 13 yaingie nyumbani kwako uyapikie. Na sio tu majanaume 13, na wengine waliokuwa wanamfuata. Ndio utajua kwamba huyu Lazaro alikuwa na uwezo. Na Biblia inasema Yesu akampenda Lazaro na umbu lake na dada yake Mariamu, akawapenda hawa watu, akawa ni family friend, akawa ni rafiki wa hii familia. Kama vile ambavyo wewe inawezekana una marafiki leo, kama vile ambavyo wewe unawezekana kuna watu unaowajali, ndivyo ambavyo Yesu alitengeneza urafiki na hawa watu. Walikuwa karibu kiasi ambacho kila tatizo walikuwa wanamweleza, walikuwa wanashirikishana mambo ambayo yanaendelea kwenye familia yao, wakawa wanashirikishana na Yesu. Ndiyo maana ya urafiki. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema ikafika wakati Lazaro akaugua. Lazaro aliyempenda Yesu na Yesu alimpenda Lazaro. Biblia inasema ikafika wakati Lazaro akaugua. Alafu wale dada zake, kwa sababu wanajua kwamba rafiki yao Yesu anaweza kumponya Lazaro, anaweza kumfanya Lazaro mzima. Biblia inasema wakatuma ujumbe kwa Yesu, wakamwambia, yeye umpendaye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye umpendaye hawezi. Biblia inasema Yesu alipopata ile taarifa hakwenda kwa Lazaro, alibaki pale pale, akaendelea kuhubiri Injili, akaendelea kueneza habari njema za ufalme wa Mungu. Anawaambia watu, anamwambia yule mtu aliyetumwa, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lazaro ameachwa, anaumwa, ni rafiki yake aliyempenda sana. Nisikilize jioni ya leo, wakati mwingine kwenye maisha ya mwanadamu Mungu anaweza kukutenga na kila mtu. Sikia jioni ya leo, wakati mwingine unaweza kutegemea watu, ikifika saa ya jaribu Mungu anaweza kukutenga na kila mtu, na kila mtu akakaa pembeni na wewe kwa sababu ya jaribu unalopitia, kwa sababu ya shida unayopitia. Ungetamani rafiki yako aje, lakini hawezi kuja. Kwa nini hawezi kuja? Ni saa ya kutengwa, ni saa ya kutengwa, ni saa ya kutengwa. Utatamani watu waje wakufariji, wakutie moyo kwa sababu ya mahali unapopitia, kwa sababu ya shida unayopitia, lakini hautawaona. Hata wale walio karibu na wewe hautawaona wakija, hata wale ambao uliwasaidia hautaona wakija, hata wale ambao uliwategemea kwamba hawa ni watu wa karibu hautawaona. Nisikilize jioni ya leo mama, saa ya jaribu sio Saa nzuri, saa ya jaribu sio saa ya furaha, saa ya jaribu sio saa ya kicheko. Saa ya jaribu ni saa ambayo inaumiza, na wakati mwingine unaweza uone kila mtu ni mbaya, unaweza uone dunia yote umeachwa peke yako, lakini kwa sababu ya jaribu, nisikilize, nikutie moyo jioni ya leo, nikutie moyo na baba uliyeko mahali hapa. Unapokutana na jaribu, usijaribu kumlaumu mwingine. Unapokutana na jaribu, usijaribu kuwatazama watu. Unapokutana na jaribu, usijaribu kuwategemea wanadamu. Unapokutana na jaribu, usijaribu kutafuta msaada kwa wanadamu, hawatakusaidia, maana ni saa ya kutengwa, ni saa ya kujaribiwa kwako. Hakuna atakayeleta msaada, hakuna atakayeleta kuvushwa kwako, maana ni saa ya kutengwa kwako. Nisikilize jioni ya leo, na unapokutana na jaribu, usijaribu kupigana na jaribu. Hautaweza mama, hautaweza baba, hautaweza msichana. Ukikutana na jaribu, geuka nyuma, tazama mahali ulikotoka, tazama mahali Mungu alikokuvusha, tazama mahali Mungu alikokupitisha. Ukitazama mahali ulikotoka, utaona namna ambavyo Mungu aliyapigania maisha yako, utaona namna ambavyo Mungu alikuvusha. Ukitazama ulikotoka, halafu lirudie jaribu, liambie jaribu, kama Mungu alinivusha hapa, kama alinivusha hapa, kama alinitoa hapa, na hata kwako nitapita. Liambie jaribu, nitapita kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mama usilie, baba usilie, Yesu yupo kwa ajili yako. Haijalishi jaribu ulilo nalo, tatizo lako wewe, umepigana na jaribu, hautaweza. Geuka, mtazame Bwana aliyekutoa ukiwa na miaka 2, aliyekutoa ukiwa na miaka 3, aliyekuvusha na kukuleta leo. Yule aliyekufikisha hapa atakufanya uendelee na safari. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Jehova. Haleluya! Halo, tikisa jirani yako, muulize unapitia jaribu gani? Tikisa, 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 muulize unapitia jaribu gani? Umewalaumu rafiki zako bure. Hiyo ni saa yako ya kutengwa. Ikiisha hiyo saa, marafiki watarudi, watakuzunguka. Hata waliokuwa na kubeza watakuzunguka, hata waliokuwa na kukataa watakuzunguka, maana saa ya kutengwa kwako imeisha. Sema amen. Na hiyo saa ya kutengwa kwako ninatangaza jioni ya leo ya kwamba inakwisha jioni ya leo. Jaribu lako linakwisha, mateso yako yanakwisha. Waliokutenga wataanza kukukaribia, waliokukataa wataanza kukutafuta, wale ambao walizima simu yako, walifuta simu zako, wataanza kukutafuta, maana saa ya kutengwa Yesu anamaliza leo. Saa ya kutengwa inaondoka leo. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mtazame jirani yako, mwambie ninavuka leo, mwambie ninavuka leo. Mliniona niko kwenye jaribu, ninavuka leo, ninaondoka leo. Mliniona niko ng'ambo ya mto, leo ninavuka. Mliniona niko bahari ya Shamu, bahari ya Shamu itagawanyika leo, Jordani itasimama leo, ili wana wa Mungu wapate kuvuka. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inaniambia wakati Yesu ameambiwa habari za Lazaro, Yesu hakwenda, Yesu hakwenda, hakushughulika na ugonjwa, hakushughulika na shida ya Lazaro, aliendelea kuhubiri Injili. Biblia inasema ikaja taarifa ya pili ya kwamba si tu kwamba ni mgonjwa, lakini Lazaro amekufa. Halo, Bwana asifiwe. Unaonaje ukiugua halafu yule rafiki yako kipenzi kabisa asije kukuona, unajisikiaje? Ukiamka utaendelea kuwa rafiki naye tena? Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Sasa fikiria kwamba ni mama alikuwa na shosti wake, alafu huyu mama ameuguliwa na mtoto, alafu ameambiwa rafiki yake, amepeleka taarifa kwa rafiki yake, jamani shosti, mtoto wangu yuko Meta, amelazwa anaumwa, njoo mtazame jamani, njoo unisaidie, hata uniletee kauji tu, maana niko hapa. Unaweza kuniendea hata kule nyumbani ukachukua nguo zangu zilizobaki, maana huku sina nguo. Alafu unaona rafiki yako, unasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, wiki inaisha, hakuja. Halafu unashangaa mtoto kafariki, halafu siku ya msiba unaona anatokea. Muulize jirani yako, ungemtazama huyu? Mama mmoja hapa anasema namtandika ngumi. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inasema ikafika wakati si tu Lazaro anaumwa, si tu Lazaro amelala hawezi, lakini Lazaro akafa. Yesu akaletewa taarifa ya kwamba Bwana yule umpendaye, si tu kwamba sasa anaumwa, lakini sasa amekufa. Biblia inasema Yesu hakwenda kwenye msiba, akaendelea kuchapa injili. Wakasubiri siku ya kwanza, pengine rafiki yake atakuja, hakuja. Wakasubiri siku ya pili, pengine atakuja, hakuja. Wakasubiri siku ya tatu, pengine atakuja, hakuja. Wakainua, wakaenda kuzika. Na baada ya kuzika wakarudi nyumbani, bado wakasubiri tena siku ya kwanza, Yesu hakuja. Siku ya pili baada ya kuzika, Yesu hakuja. Siku ya tatu kuhani akaanua matanga, jamani, mwenzetu amepotea, hatutamuona tena, tanga limekwisha. Na unajua kwa desturi za Wayahudi walikuwa wanazika siku ya tatu baada ya mtu kufa, kwa sababu, na ndio maana Yesu alifanya miujiza mitatu ya ufufuo. Sio kwamba alifanya tu kwa bahati mbaya, alikuwa na maana, kulikuwa na fundisho kwenye hiyo miujiza. Muujiza wa kwanza, kuna Yairo, mtoto wa binti pekee. Yairo mtoto wake wakati anaumwa, alipokufa, Yesu akaenda saa hiyo hiyo anaingia ndani, watu wanalia pale kwenye msiba. Yesu anawaambia msilie, mtoto hajafa. Majamaa yakaanza kumcheka Yesu, akasema huyu vipi, kachanganyikiwa ni mtoto kafa ndani, afu naambia tusilie, mtoto hajafa. Yesu akaingia ndani akamwambia Petro, Yohana, Yakobo, njoo, mama na baba mzazi, njoo huku ndani. Wakaingia ndani, akamwita binti na kuamuru inuka. Akainuka. Alipoinuka, kwa sababu ya desturi za Kiyahudi, desturi za Kiyahudi na Wayahudi wanaamini ya kwamba mtu akifa leo roho yake inakuwa hapa karibu, inazunguka zunguka, inazunguka zunguka. Siku ya pili anasogea mbali kidogo, siku ya tatu ile roho inaenda moja kwa moja. Ndio maana wanazika siku ya tatu, maana wanaamini ya kwamba roho yake imeshakwenda moja kwa moja. Kwa akamwambia Yesu, alikuwa hajapoa. Unajifanya umefufua wapi? Hamna, alikuwa hajapoa, roho yake imemrudia mwenyewe, ilikuwa hapa hapa tu, ni siku ya kwanza. Akasema hamna shida. Kwa hiyo hawakuamini ule muujiza ambao Yesu amefanya, hawakuamini ule muujiza ambao Yesu ametenda. Akawaambia subirini kwenye lango la Naini, niliwaambia jana, huyu si tu kwamba amekufa, amekufa, amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakaosha maiti, wakatia kwenye sanda, wakaweka kwenye jeneza, maana wanasema kashapotea. Wakabeba wazee, lazima azikwe. Wanataka kutoka kwenye lango, mwanaume kaingia, mwanaume kaingia, haendi kuzikwa. Maiti na kuamuru inuka, akainuka. Wakasema wewe alikuwa hajatoka kwenye lango.
Sababu Biblia inasema Yesu alisulubiwa nje ya lango. Ukishatoka kwenye lango, mwanangu, imetoka, hairudishwi hiyo. Maana waliikuta kwenye lango, akasema hii haijatoka. Akasema haijatoka. We Yesu wewe, haijatoka kwenye lango. Hawakuamini muujiza wa pili. Akasema okay, hamna shida. Kwa ilipokuja kwa Lazaro, akasema hapa ndipo watajua ya kwamba yule aliyenituma yuko ndani yangu, yule aliyenituma amekaa ndani yangu. Sema amen. Ndio maana ngoma ya Lazaro ikaja, anauma, Yesu akwenda, akamwambia sio wa mauti, usubirini. Amekufa, Yesu akwenda. Mpaka nenda kuzikwa, Yesu akwenda. Matanga yanaanuliwa, Yesu akwenda. Siku ya nne baada ya matanga, yani na mchungaji na makuhani wameshaondoka, na wale majirani waliokuwa kwenye msiba wameshatawanyika. Siku ya nne mwanaume anaingia. Haleluya, Bwana asifiwe.